لله نحمده جل جلاله ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نستظل بظلها ونحيا ونموت عليها ونلقى الله بها. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أحبتي، أوصي نفسي وأنفسكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. Ndugu zangu, ashukuriwe Allahu jalla jalalu, Allah ambaye katuwezesha wachache miongoni mwa wengi kudiriki hii siku ya leo. Ni siku katika masiku matukufu, ni moja katika idi zetu Waislamu. Tuna idi tatu, tuna Idul Fitri, tuna Idul Adha na hii Yaumul Jumaa. Na ni siku ambayo ameumbwa baba yetu Adam, ambaye ndio chanzo cha sisi ndugu zangu. Wakadhalika ni siku ambayo kiyama kitasimama katika siku kama hii. An madha atakallam ibadallah, tazungumzia nini leo waja wa Allah? Bila shaka na summarize katika kauli yake Allahu jalla jalalu, inna as-sa'ata la atiyatun la raiba fiha walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Allahu jalla wa ala anasema hakika kiyama kinakujieni ndugu zangu, kiyama kinakufikieni, lakini watu wengi hawaamini hayo na hawatambui hilo. Iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, hisabu waje imekukaribieni, kiyama kimekufikieni, watu hesabu yao imekaribia kuhesabiwa. Wa hum fi ghafla, wamo katika kupumbazika, mipira, miziki, masinema, ligalaza ajabu ajabu zisizomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mambo chungu nzima kutusaulisha kifo na kiyama yametubeba, tumebaki tukighafilika waja wa Allah. Ma yatihim min dhikri muhdathin, ma yatihim min dhikri muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Haiwajii utajo wote, ukumbusho wote wa hali ya wao kuhesabiwa kutoka kwa Mola wao, isipokuwa wanasikiliza, wanaendelea kufanya nini? Kupumbazika. Lahiyatan qulubuhum. Allah jalla waala anasema nyoyo zao zimeghafilika. Faya lillah, ole wetu sisi waja wa Allah. Ni yupi ambaye anazungumzwa katika aya hizi kama sio mimi na nyinyi? Waqala Allah ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala amesema, fahal yanzuruna illa sa'ata an ta'tiyahum baghtatan, hawasubiri hawa wanadamu waovu wote, hawapumbaziki na kungojea, hakuna lolote litalowajia baada ya wao kuwa hai duniani, illa sa'ata an ta'tiyahum baghtatan, isipokuwa ni kiyama ambacho kitawazukia ghafla. Faqad jaa ashratuha, na bila shaka Allahu jalla jalaluhu Mola wetu anasema Faqad jaa ashratuha, na tayari zimekwisha kuja alama za kiyama. Pamekwisha kuja vitangulizi vya kutuonyesha kwamba jamani, nyinyi na kiyama imebakia ni kama vile asubuhi na jioni, hamna muda mrefu kiyama kinakufikieni. Wa min ashratiha, na katika alama za kiyama Mtume sallallahu alayhi wasallama alizungumza akasema, mkiona haya mambo yanatokea, subirini kiyama, mjue nyinyi na kiyama mmekaribia muda mdogo sana. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba, hakika hawa wanadamu na hususan waovu huwa wanachukulia kama kiyama kiko mbali sana, lakini mimi Mola wao ambaye nimewaumbia masiku na miezi na mawiki na hivyo na hivyo, tunakiona kiyama kiko karibu sana, hakiko mbali na sisi waja wa Allah. Na kiyama cha kwanza ni mauti yako wewe ndugu yangu, mauti yako wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna min ashrati saa, hakika katika alama za kiyama, an yuqbada alilm, ilmu itarithiwa, watu watabaki hawana ujuzi, wa yakthuru aljahlu, na ujinga utakuwa mwingi kwa watu. Ndugu zangu Waislamu, hii ni alama moja, sote tujitazameni hapa. Wangapi leo ni wajuzi wa dini yao na wajinga wa dini yao ni wangapi leo? Tumejaa msikitini wengi sana, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika alama hizo za kiyama. Alisema katika hadithi sahihi, ameisahisha Sheikh Albani katika Jamiu Sahih ya Tirmidhi, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yati ala nnasi zamanu yajtami'una fil masajidi wa yusallun wa laysa fihim almu'min, itawajia watu zama, watu watakusanyika misikitini wengi sana na watasali na aliyakuwa kati yao hakuna mu'min, kwa sababu chimbuko ya imani ni ilmu. Hakuna imani ya bila ilmu, ikhwan, la hasha wa rabbil Kaaba, hakuna, usidanganyane. Sasa watu watajitenga. Katika alama za kiyama, yuqbad alilm, ilmu itatoweka. Ilmu inatoweka aje ndugu zangu? Mtume sallallahu alayhi wasallam akatufasiria haya maneno, inna Allaha la yaqbidu alilma intizaa yantazi'uhu min suduri alulama, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala haichukui ilmu, haiondoi ilmu kuivua katika vifua vya wanazuoni, yani watu wenye ujuzi. Innama yakbidu alilm liqabdi alulama, Allah anaichukua ilmu kwa kuwatoa wanazuoni, kuwafisha. Allah anachukua ilmu kwa kuwafisha wanazuoni, hata la yubqa alima, mpaka hatobakishwa msomi mjuzi katika ardhi. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu watawachukua watu kuwaongoza majahili, hawana ilmu hata. Faaftau bighairi ilmin fadallu wa adallu, waliyadhu billah. Hao watasimama mbele za watu, watatoa fatwa pasina ujuzi, wapotee na wapoteze na wengine. Allah atuweke mbali na hayo. Katika alama za kiyama ilmu itatoweka, mtaenda mnaona wasomi wote Allah anawachukua, mtabakia hamna wasomi. Kwa kuwa leo wajinga ndio wa maadui wa wasomi, basi Allah ataenda anachukua wasomi, anachukua wasomi, anachukua wasomi, anachukua wasomi, na wakaobaki hawatokuwa pamoja na nyinyi. Hasha wallah. Mtaenda mnaona pole pole, nendeni chunguzeni hivi mashekhe Allah subhanahu wa ta'ala yuko anawachukua anawapeleka kule magharibi. Kwa nini? Mnajua katika alama za kiyama jua litachomozea magharibi, lirejee wapi? Mashariki. Wanazuoni wakafasiri hadithi jua wakaipa maana mbili, ashamsu bimaana shams, ashamsu bidhatiha, jua kwa maana ya jua jua, au jua kwa maana ya miangaza. Kwa maana ashamsu inakuja na dhiya, kisha alqamar inakuja na nur, yote ni miangaza, lakini mwangaza wa jua una moto. Wakasema kwamba hii nuru ya Uislamu ni nuru ambayo inakujaga kuchoma, inachoma, inachoma waovu, wanafiki hawatakagi Uislamu, kwa hiyo inakuwa ni kama dhiki kwao. Idhan kama Uislamu utakuja utachomozea magharibi, basi nuru ya Uislamu itaanzia kule. Ikisadikishwa maneno haya na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, sema yaizu Allahu hadha ad-din, katika riwaya yaizu Allahu al-islama birajulin fajir wa biaqwamin la khalaqa lahu.
Kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atautukuza Uislamu huu kupitia watu waovu. Wale wakina nani? Kina PDD, kina nani? Sijua kina nani. Wale wa makafiri mnasikiaga waimba miziki, wanaimba na mbwa na wanawake wako uchi ovyo. Wale ndio Allah atawajalia watasilimu. Sisi tumebaki na Uswahili. Uswahili mwingi, kanzu nyingi, tuna ndevu nyingi, tunakata makanzu kila kitu, lakini unafiki umetujaa, umetujaa, umetujaa. Allah anasema hizi ni pumba. Hizi sina shida na hizi. Allah analeta wale ambao walijichagulia zao kwa sheitani tu wajulikane. Kisha Allah ndo atajalia wale ndo watakuwa kwa upande wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wale ndo watasilimu. Sasa sikilizeni. Allah anaiondoa ilmu. Mashekhe hivi wengi akili zao wapi? Mantoni, Maungereza, Amerika, sijui Kanada, sijui wapi. Mtabakia hamna mashekhe hapa, nawaambieni. Tulikaliaga kazi kugwanya mashekhe. Ngojeni, tunataka tuwaache. Alafu mjisalishe nyinyi. Mwe mnajitolea hutuba nyinyi, mnajitolea madarsa nyinyi. Mmekalia tu kusema mashehe wanakula hela. Wewe unakaa tarehe 1 mpaka 30, wallahi. Hata hujajuaga imamu anayekusalisha anaishi aje. Hujajua, kazi ni kuleta tu maneno maneno tu maneno. Tunawaacha, tunapiga kazi zetu za mikono, tutasomesha wanafunzi zetu manyumbani, mtabaki hivyo hivyo. Ilmu ndio kutoweka kwa ilmu. Ndio kutoweka kwa nini? Kwa ilmu. Mtu asiwadanganyeni. Mmeshakimbia ilmu, mmezikimbiza ilmu mpaka misikitini. Kazi ni kugwanya wasomi tu. Mnakimbiza ilmu, kila anayekuja ni mbaya. Kila anayekuja ni mbaya. Hakuna kheri watu watafanya. Ilmu inatoweka ndugu zangu. Ilmu nini ni? Ilmu nini ni? Ni kufuata sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Nani anakusomesheni sheria kama sio msomi? Anayekaa hapa anakusomesheni ahkam za ndoa, ahkam za hija, ahkam za saum, hukumu za sala, hukumu za hivi na hivi na hivi. Si ndio usomi huo? Nyinyi hamwataki. Mnataka watu wakuja kuwadanganyeni hapa. Jamani, nyinyi waaminifu sana. Toeni sana jamani, inabidi tutengenezeni vyoo. Jamani, msikiti umechafuka. Yaani tunachoma kichwa juu ya kupendezesha hivi. Tukisali hapa hata msikiti uko hivi, sala zetu ni sahihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam msikiti wake ulikuwaje? Msikiti wake sehemu ya mihrabu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam palikuwa panavuja. Sahaba anasema raaitu Rasulallah sallallahu alayhi wasallam, nimemwona Mtume sallallahu alayhi wasallam yasjudu baina tini wal ma, Mtume wa Allah akisujudia kwenye maji, mvua inanyesha, msikiti wa Mtume unavuja. Lakini waliosalia ndani yake walikuwa ni watu gani? Walikuwa ni watu ambao saddaqullahu imanahum, Allah ndiye amesadikisha imani zao, anapiga saini na kashe kama hao jamani waumini. Watu ambao ilikuwa ikiwafikia makafiri wakubwa wenye kutetemesha nchi duniani, bana mnajiwa na watu gani? Wanajeshi wa Muhammadi. Wa jamaa wananyanyua mikono sallallahu alaihi wasallam, wananyanyua mikono kwa imani zao. Walikuwa hawatishiki eti kwa mali nyingi. Mfalme wa Rum anasikia jeshi la Muhammadi linamwendea watu 12,000 na yeye ana jeshi la watu 30,000. Anaomba raforo China kwa mfalme wa China msaidie tena wanajeshi wengine. Mfalme wa China anambia nakusaidia aje wanajeshi, na hali ya kuwa wao na jeshi la watu 30,000. Anaambia babu, hao jamaa wana sifa sijawahi kuzisikia. Sifa zao ni zipi? Sikilizeni sifa za wenzetu. Asema innahum la yanamuna bil-layl, kwanza hao jamaa hawalalagi usiku, wala yakuluna bin-nahar, na hawalagi mchana. Shusun usuhum baliyatu thiyabuhum, hawa jamaa wamechakaa, hawanaga fresheri hata kidogo. Alafu machozi, nguo zao zimeroana muda wote, wazee wa kulia tu eti wanalia, wanaokopa adhabu za Mola wao. Jamaa akasema ndio hayo hawalalagi usiku. Naam, usiku wao qiyamul layl, mchana wao saum, alafu muda wote wanalia, wanahuzuni, wanaokopa hii siku ambayo tunataka kuizungumzia hapa. Da, jamaa akasema kama hawa jamaa wana sifa hizo, innahum la yaqumu amamahum min ahli al-ard, hao hawezi yoyote yule kusimama mbele yao katika watu wa ardhini. Hao sio wanadamu wa kawaida. Sasa tunafanyaje? Wewe jisalimishe tu. Mfalme anakimbia nchi, anawaachia nchi bila mapigano. Sisi leo ni aje? Leo sisi ni aje ndugu zangu? Imani hakuna. Kwa hiyo akili zetu sisi tunajua ndio imani sasa.
Kupamba misikiti sana. Sabilillah, sabilillah, misikiti ijengwe na nini? Ilmu imetoweka. La taqumu saa hatta yubahi nnasu bilmasajid. Sadaka Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kiyama kisimami mpaka watu wajifakhiri, wajigambe kwa kupendezesha misikiti. Si tumeweka karoza hivi, Uswahilini na wenyewe wanasema hapana, Rahmani wametengeneza hivi na sisi tuwaoneshe, na sisi tunaweka karoza hivi. Era na hapana, tubomoe. Wakati tunawaomba tunawaambieni aje, sadaka tunjaria, jamani jitoleni sadaka ya kudumu. Mwaka mmoja hivi tunabandua karo zote mlijichangia, mifuko ya simenti mliweka tunatoa, tunaweka nyingine. Kazi ni kurenovate, kubomoa na kuweka, kubomoa na kuweka. Uchumi unaenda unateketea. Ndio ilmu hii. Ndio tunataka waimamu sasa wa hivyo. Hawa waimamu wakija kutushawishi katika hivyo, hawa ndio wa kweli. Hawa ndio mashallah, ndio wana busara. Lakini anayekuja kuambieni jamani, kaeni kisunna. Tumekaa tumepinda ibada zetu potopoto hapa. Alafu mikadima yetu inna kulla bid'ati dalala, alafu tumeishi kwenye bid'a, tumekoga bid'a, tumejipaka bid'a, tumevaa bid'a, tunalala kwenye bid'a. Maisha gani haya? An yuqbada alilm, katika alama za kiyama ilmu inatoweka. Ndugu zangu, inatoweka ilmu ya dini. Msisikie ilmu mkazani ni elimu hizi zenye mnasemaga, la, sio wala hata msifikirii huko, bali teknology ndio inaongezeka. Ilmu hii ya kidunia yenu hii inaenda inaongezeka. Subirieni sasa hivi panaletwa simu zenye utakuwa unachukua message kwa mkono chwap, unaipiga kwenye kibambazi, unaisomea kwenye kibambazi, unaifuta. Subirini, simu zinakuja yenyewe, ukipigwa hivi unafulamishwa nguo. Elimu hii ya kijinga kijinga hii inaendelea, teknolojia ya kuzingua watu hii inaendelea. So wala msiwazi elimu ukaenda unawaza hivi sasa tuna gari zenyewe zikuwaga mwaka 2000. Tuna friji zenye wale wafundi wa friji wa mwaka 2000. Hivi kuna friji ukimletea hatengenezi. Wa magari hivyo hivyo. Kila kitu leo kinaenda, teknoloji inaongezeka. Teknoloji inaongezeka mpaka kwenye mapishi, Sheikh. Watu wanagundua kupika mayai wanaunga tomate na vitunguu mayai. Allahul musta'an. Hii ya dunia inaongezeka. Tunakusudia ni ilmu ya dini inatoweka. Wa yakthuru aljahlu, na ujinga utakuwa mwingi. Wallahi ujinga utakuwa mwingi. Mwe mnasemaje leo? Ujinga umekuwa mwingi wallahi. Mpaka leo mtu la yufarriqu baina alhaqi walbatil wala yufarriqu baina aladuwi wasadiq. Yani mtu leo, mtu eti ni msomi, mimi sisemi, hata sisemi watu wa awamu almuslimin, awamu almuslimin, waislamu wa kawaida. Mimi nakusudia hawa tunaodai ni wasomi leo. Eti mtu ni msomi, sikiliza ujinga kwenye umefikia. Kwa wale wale ambao wanaonekana ni wasomi. Msomi, tuna mifumo ya kitaghuti imezingira maisha yetu sisi. Imezingira nini maisha yetu? Lakini sikia sasa, eti ndo wasomi sasa wa leo. Eti msomi amesimama. Unaona sisi watu wa sunna leo kuna kaneno kametoka ka watu wa peponi wa duniani. Wanasemaga masalafi. Sisi masalafi. Wa maadhara kama salafi, tuache hivi makundi makundi vyote vya kitaghuti na nini imetengenezwa. Sisi tunaingia hapa. Sisi masalafi ndio sasa sikiliza ujinga sasa. Salafi kazi yako ni nini? Kazi ya salafi ni kutazama, hatazamagi mifumo ya kitaghuti si ilivyo. Anatazamaga nani anapondana mataghuti. Huyu Khalid yuhadhiru nasa. Anaanza kuwatahadharisha watu. Nyinyi msisomi kwa yule. Yule ana akida mbovu. Akida yangu mbovu nini ni? Kuwakataza watu kusogelea mifumo ya kitaghuti. Tayari akida mbovu. Hii ikawa ni ilmu. Hadha jahlun ghabiyun. Huyu ni mjinga wallahi, la yanfa. Yani huyu hana manufaa yote yule. Hanufaishi kitu bali anabomoa. Maskini. Si tunawaambieni nyinyi, attention, attention na hii mifumo mmetengenezewa. Hii ni mifumo mnakokotwa kwenye ukafiri kimya kimya, hatua baada ya nyingine. Huwezi ukayaona, ila utayaona siku mtoto wako anapiga misa kule. Wewe ni Muislamu, si kama mnaona wengine. Wewe ni Muislamu, unasema ni Muislamu afu mtoto wako anafanya ndio wenyewe alisomeshwa. Ujinga umeshakuwa mwingi. Ujinga umekuwa kuanzia maduati. Hata maslaha na mafsada hatujui. Hivi Idi iliyoisha, Eidul Adha tunaimaliza juzi juzi hapa. Kuna watu sehemu wa kusali. Niambie nini juu ya ilmu ni ujahil? Wallahi ni ujinga.
Tukirejea katika ilmu, kuna wakati wa kutazama maslaha na mafsada, sivyo bana? Hili jambo nikilisema ina idhini linaweza likafarikisha umma wa Kiislamu, basi wakati huu nafanya nini? Naacha, hata kama ni baya, nafunga ulimi. Kwa nini? Kwa sababu kuungana kwa umma ni jambo kubwa sana zaidi ya venye nitasema. Kusema yangu hii itakuwa ndio uovu. Sikiliza, ni dhambi, lakini nikiisema hii itafarikisha umma. Ndio tukirejea katika kawaid sharia kwamba mtu umemfuma mke wa mtu, umemfuma mke wa mtu, we ni haramu kuja kujisemea bana, nimemfuma mke wa mtu. Wewe mpaka ulete mashahidi wane, we mwenyewe funga, kaa kimya. Ukweli wa kuja kutenganisha ndoa ni haramu, na uongo wa kupatanisha wanandoa ni halali. Kadhalika ukweli wa kusambaratisha Waislamu ni ukweli unasema, lakini hinaidhi ni haramu, na uongo wa kuwakutanisha Waislamu waungane ni halali. Unasikia maslaha na mafsada. Lakini leo dawa zetu sisi ni zaje? Iftiraq, kugawanyisha umma. Yule hafai, msimsikilize, yule msikilizeni, sisi na hivi, pumba tupu, hamna lolote, wajukua mashaitani hao. Mimi nasemaga watoto wa nani? Wa mataghuti, wametengenezwa, wamepikwa, wamepakizwa vitu, hawana hata akili za kuwaza. Wallahi wa billah, akili tu za kuzaliwa wazitumikishe hawana, ni vitu waliopakizaga pakiza na wenyewe wakija wanatapika tu. Ilmu imetoweka, ujinga umekuwa mwingi. Sasa wewe tumebakia gaje? Makundi makundi. Ona ujinga. Kuna mtu yuko tayari kukaa na mtetea. Mimi wallahi si unaona kwa Sheikh Khalid, Sheikh Khalid alifanya. Sitakagi mimi wafana wajinga. Wewe kama unanipenda njoo usome. Unanipenda maneno maneno tu, si upumba hizo. Kesho kesho kutwa si wote aliponda. Sheikh alisema hivi, alisema hivyo. Ah, kumbe na Sheikh ali wrong. Lakini ukiwa mwanafunzi wangu, ukiwa unakuja unastami yale Sheikh Yusuf alikuwa anasema Allah mrehemu. Sheikh Yusuf alikuwa na kauli yake moja anasema mimi sitishiki na mtu akunipigania mimi wala kunitetea mimi magenge. Mimi huyo sio muhimu sana. Muhimu kwangu ni yule ambaye anakaa ananisikiliza. Huyo ana muda wote wa kunitetea mimi. Nitasemea wenyewe sikusema. Huyo atatetea. Lakini wewe mimi hivi na hivi na hivi. Wewe utaenda pembeni utadanganya kidogo. Yule alisemaga hivi na hivi. Hey! Ah, na wewe unajikutana unafanya nini? Na watu wanaojua wewe unamshinda yule. Yule shinda alikuwa anamtetea. Ujinga umekuwa mwingi. Wazee, tusogeleeni ilmu, tusogeleeni ilmu. Vikao vya dini kila siku, madarasa yanatolewa, watu wanakunguta wanaenda. Wema sana hao. Wanaenda kwenye makahawa na nini. Hizi ni katika alama za kiyama Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema. Kadhalika yakthuru alharj, mauaji kuwa mengi. Mpaka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam asema itawafikia watu zama yuktalu rajul, mtu anauawa hajui anauawa kwa nini, na mtu anaua hajui anaua kwa nini. Ndio zama zetu leo. Nafsi ya mtu haina thamani, inazidiwa na mbuzi. Mbuzi leo inazidi thamani nafsi ya nini? Ya mtu. Yaani leo Sheikh, ukitaka tu kumuuisha mtu ni hela tu kidogo tu, 200,000 muue. Aliyepewa hela anakuja kukua, hajui kosa lako, yeye amekuwa tu kwa sababu ya pesa. Na wewe maskini unauawa, hujua anakuuia nini. Kumbe kuna watu wanakuhusudu labda ka dunia kako kenye Allah amekupa, na watu wengi sana miongoni mwa mambo yanayopelekea watu kurudi chini na kuwa na hali ngumu, husda, kwenda wanahusudu watu. Yani mtu hataki fulani apate. Sasa ahum yaksimuna rahmata rabbik, chambo cha Allah anasema wao ndio wanagawa riziki ya Mola wako. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, sisi ndio tunaogawa maisha yao duniani. Wewe ukimuhusudu mtu sasa uko unamkosoa Allah na unafanya vita na Allah. Ye Allah ni mwenda wazimu wa kumpa yule kukunyima we, au kumpa yeye kipato kingi au kukupa kidogo. Leo chuki za ajabu ajabu, mauaji yamekuwa mengi, tunahusudiana vitu vyenyewe vina kichwa la miguu. Katika alama za kiyama hizi wazee. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema yatakallama ruwaibidha, yatakallam ruwaibidha. Ruwaibidha yani ni mtu, wanamuuliza Rasulullah ni mtu gani? Anasema ni mtu ambaye ni mjinga, lakini kila sekta za elimu atakuwa anazigusa. Sayansi tupo, ukimuuliza hivi anatoa, yani kila chenye utamwambia anatoa, anatoa, anatoa. Katika alama za kiyama. Aqul ma tasma'un, astaghfiru rabbakum. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ba'd.
Ndugu zangu, ashukuriwe Allah jalla waala, huruma na msamaha vya Allah vimfikie mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na Waislamu watashikamana na mafunzo yake. Katika alama za kiyama pia mtapoona idha stahya rijal wa lam tastahi nisa fantadhiru saa, siku mtapoona wanawake, wanaume wamekuwa na aibu, wanawake aibu imewaondoka, nyinyi na kiyama msubiri, ni kama asubuhi na jioni. Tunayaona haya ndugu zangu. Leo mwanamke wa dada mnanisikiliza huko, hakuna wanawake, yani leo hakuna viumbe ukaushi duniani kama hao wanawake hao. Wamekuwa ni wakaushi, ni wakosa aibu, sio hata wanawake wa zamani. Wallahi. Nendeni mnaona haya mazingira wazee, jinsi mambo yanaharibika. Alafu sisi wengi wetu tunafika tunaona eti ni technology, ni maendeleo. Ya Allah, maendeleo au uharibifu umezagaa. Zamani wale wazee wetu wa miaka hiyo watawaambieni haya anayosema. Wazee wetu wa zamani kuoa kwao ilikuwa ingoji kutongozana kama leo unangoja kupita njia za panya na nini na nini, yeye umevumbuana naye kwenye kona na nini bana, unaona? Yaani wazazi wanaambiwa kila kitu, mwe mlishaga prepare kila kitu, wazazi ni kufikishiwa tu. Haikuwaga hivyo. Zamani ilikuwa ni wazee wetu wanakaa kwenye ligala, wababu zetu huko wanakaa kwenye ligala, anatazama binti fulani huyo. Mzee mwenyewe ndo anakaa, mtoto wako yule, ya mimi naona nina kijana wangu kule. Hey, wazee wanakuwa wanamaliza vitu huku Sheikh. Wabibi zetu sisi waliolewagwa na babu zetu bila kupendana. Yaani bibi tu amekaa tu nyumbani, wanaenda tu kumpropose, bana, una habari kesho kutwa ni ndoa yako. Nini yeye? Aje sasa. Anaambiwa hivyo, bibi ana basi ndio hivyo vimefika. Hamna vitu vya kopinaje, hamna. Wanaoana Sheikh, na wallahi walidumu. Ndio mmepatikana mwe wazee wetu hapa. Alafu isitoshi jinsi wazee wetu wa babu zetu waliwaleeni mwe wazee wetu. Ndio sisi mnatulea leo. Sasa hicho kipindi kulikuwa aibu, binti hawezi kusimama na mwanamume hivyo wanazungumza. Hapana zama za mwa baba zetu. Za babu zetu, hapana mwa baba zetu. Mwa baba zetu mnajua ni kwa nini? Samahani nawaambieni ukweli. Mwa baba zetu na mwe mlianzaga kubunda bunda. Ndio maana mnaachaga watoto zenu wanabunda bunda, wengine wanabundishwa. Juu mngefuata nyendo za babu zetu walivyowaleeni mweye, wallahi msingetupeleka hivi. Sasa uongo kweli? Tuanze tuhesabu, bana, laiti manguo yenye migondo ndio migongo out. Migongo out inatoka mnyumba za watu gani? Si zetu. Si mwa zetu tunasali yote hapa. Si mwe wazee wetu tunasali hapa. Wa baba zenu ndio sio wale waleeni hivyo. Wa baba zenu waliishi na wake wane sehemu moja. Mwe wa moja mmekuwa, unaona huyu ni mama mkubwa, ni mama mdogo, ni nani? Tena fresh Sheikh. Sani. Leo ni hivyo. Kwa nini mnajua? Wa baba zenu ambao ni mwe wazee wetu tunaongea na mwe. Wa baba zenu mwe walikuwa wako na junja ni jambo, wanasemaga kwa lugha ya Kirundi au sio? Walikuwa ni watu wa neno. Kwa nini? Wa mama zenu mweye walikuwa wanakaa ni ndani, wazee wanaenda wanatigita huko wanawaletea. Leo ni hivyo. Leo wazee wetu mtanisamee, na ndio ukweli huu. Chukieni, furahini, lakini ni kweli. Wazee wetu mwe wazee wetu wa leo, nakusudia mwa baba zetu. Nyinyi leo mnakaaga wake zenu, mnachangia kutafuta. Ndio unajikutana wewe huna kauli, huna kauli kwenye nyumba. Huwezi kuwa na kauli, mke wako anatafuta na wewe unatafuta, huwezi hata mara moja. Lazima huyu mwanamke atakuwa na power. Sasa unakuwa kwenye maamuzi ya binti, huna maamuzi yako wewe mwenyewe, mpaka uombe intervention ya dada. Ndio maana ndoa nyingi leo, ukitaka tu wewe vizuri, Hamza nisikilize, ukitaka wewe vizuri pangana na shangazi. Washangazi mtu ndio anakujaga kimbelembele. Sasa tu binti anataka kuolewa, shangazi anakula ganzi, wala anakukatalia. Shangazi anakataa. Sasa we kaka uko wapi mpaka dada yako anaingia maamuzi? Shangazi naye anafanyaga business kule. Anakuleteaga kaka. Kaka umekaa tu, mke analeta na shangazi analeta. Wifi na mwenzake wakikaa wakubaliana. Hii ndio anasemaje? Hii ni mukhtalafu fi, wanaifuta. Na hii mutafaqun alayhi wanaipitisha. Ndio maisha tunayoishi hayo. Sasa haya ni maisha mabaya. Yamepelekea nini? Wanawake wawe huru sana mpaka wamekuwa wakosa aibu wallahi. Mwanamke leo anakuja anakutongoza vizuri sana. Samahani natumisha lugha ya mjini ili muelewe, kwa sababu kuna watu wanafanyaga vichwa vigumu hapa. Ukisema ufanye Ukisema kwa lugha ya mafumbo eti hapo hatukuelewa, haya hichi kilugha mmekielewa. Vijana sio hivyo. Wewe tu kohoa tu barabarani, unasikia mwanamke ameshageuka, unaniita? Wanajibebisha hawa wadada hawa, wakosa haya hawa, kuvaa manguo ya ajabu ajabu, afu wabaya ni wao, wanafiki wengi ni wao, wachafu wazinifu wengi ni wao. Mtanisamea wadada, nawaambieni huko nyinyi ndio mmejifanyaga hamnaga akili akili, yani vile mnapaswa muwe na akili. Mwe mkikataa kuzini na hawa vijana wataenda wapi? Vijana mtaenda wapi? Japo kuna vijana wakasema na warushia bundege. Nakumbuka kuna hutuba nilisemaga wa vijana wakamshehe na waambieni mwe acheni ufakiri. Acheni ufakiri, huo ni ufakiri, zina inarithisha ufakiri. Wanawake wamekuwa hawana aibu, aibu imerejea kwa wanani. Wallahi huwezi ukaona kaa hapa asubuhi mpaka jioni. Ni nadra sana uone mwanaume amepita amevaa singlet hapa. Labda mlevi kile kivoregwa kivuta bangi chenye kilidumu kwenye ganja. Pale ambapo yani yeye akikata kifua wazi anahisi kama amevaa kutokana na swingi za bangi. Lakini kaa hapa uone singlet zenyewe zitapita hapa. Wanawake wamevaa masingle wanapita uchi uchi hapa. Tena wanawake, mimi sema hata wasiokuwa Waislamu, hawa ni dini yao inawaruhusu. Wale wanadai eti ni Waislamu, makwapa nje wamekaa kaa ovyo ovyo nini, aibu hawana, wakaushi. Yani akija, yani hivi sasa hata sisi hawatuogopagi. Ile kusema eti hata shekhe akifika, shekhe ni aje? Salamu alaykum. Sasa unaona shekhe, nilikuwa na shida na wewe. Unamtazama mwanamke, nimpige kofi, nimwambie kineno gani? Yani wako saibu kupindukia wallahi. Muwe na haya, muwe wanawake. La haula wala quwwata illa billah. Katika alama za kiyama kuzidi kwa watoto wa uzinifu. Hapa hivi unaona wengi ni vijana vijana wadogo wadogo. Sikia palmaresi zao. Bwana wewe ni aje wewe? Ya mimi bado shekhe, bado. Labda inshallah kama vile 2030. Ila sikia na watoto wangapi wa zina? Ana watoto watatu wa uzinifu. Mtazame kijana miaka 19 watoto watatu. Miaka 19 watoto watatu wa zina. Alafu analelewa na nani? Na bibi. Babu ukimwambia babu anakwambia utaweza. Watoto hizi siku bana ni hatari. Wala mama ndo analea watoto. Baba ukimwambia anakwambia utaweza. Sio utaweza mzee, unaemelewa. Wewe sema tu bana shekhe, ni hatari, mimi sina kauli nyumbani. Sasa hivi vyote vinaharibu. Inna sa'ata la atiyatun la raiba fiha, kiyama kinakuja hakina shaka, walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini wengi hawatambui. Tayari kiyama ndio hichi, ndugu zangu. Subirini vifo vya ghafla, subirini vifo vya ghafla. Hivi kuna majanga ya vifo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyatabiri, wallahi sio hivyo. Shiddatul mauna, uzito wa maisha, kathratu shuh, uchoyo. Hivi nawaambieni, tumefika zile zama nzito nzito, maisha yatakuwa magumu. Subirini, kuna kimbunga cha maisha magumu kiko mbele yetu wazee. Hapo nusuriki illa mu'minan, isipokuwa mu'min peke yake. Ndio Allah amesema inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad, tutawanusuru mitume wetu na waliomwamini Allah, na waliomwamini Allah katika maisha duniani na siku ya Kiyama. Muumini peke yake, peke yake. Wewe kama unadanganya kwenye kazi zako, unapiga maviwani sijui nini na nini, udhari tu unatengeneza, wallahi unaharibu. Kama unafanya khiana, unadhulumu watu, unakula mali za haramu na nini, eti unatengeneza, huko unajiharibia. Kwenye tumefikia alama za kiyama zimefikia. Subirini sasa shida katika maisha. Katika alama za kiyama ni njaa itasibu ulimwengu mzima, crise mondiale. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyatabiri haya. Waumini wataishi aje? Waumini watatoka mjini, watatoka mjini, wataenda kuishi village kule. Wataenda na nini? Wataenda na kondoo. Watachukua mali zitazopendwa kwa waumini ni kilimo na mifugo. Kwa nini? Kwenye kilimo hamna riba wazee, hakuna haramu kwenye kilimo, ni nguvu yako. Kwenye mifugo hamna vya nini wala. Waumini watajifugia zao, watapenda maisha ya wapi? Katika alama hizo hizo za kiyama, watu wa village watateremka wapi? Mjini. Watu wa mjini wataenda wapi? Kwa sababu watu wa mjini si nani, chimbuko la imani ni mjini, mtu asiwadanganyage. Chimbuko la imani ni mjini. Watu wa mjini watatoka mjini, watapanda milimani. Watu wa milimani watateremka, kwa sababu Dajjali atakuja anapokewa na Mabedui. Alama za kiyama hizo ndugu zangu, subirini maisha. Kathratu shuh, ubakhili kuwa mwingi na uchoyo. Itakuwa mtu ni chake chake cha mwenzake chake. Hizi zama ndio zenyewe tupo. Yaani leo kila mtu anamchomea kichwa mwenzake ili afanye nini? Amteremshe. Kila mtu leo ni kukaa tunaishi tunachomeana vichwa. Tunachomeana vichwa wazee. Hakuna mwenyewe anakaa anafikiria umma bana, mimi acha nitengeneze hichi na hichi na hichi. Naona hichi tunaenda maisha yanakuwa magumu. Nifike nasaidia basi umma. Hakuna. Isipokuwa kila mwenyewe anacreate kitu, anacreate kitu apokonye umma. Anacreate kitu adhulumu umma. Anacreate kitu adanganye umma. Amdanganye mwenzake yeye ajinufaishe. Na hiyo ndio itapelekea maisha yanazidi yanakuwa magumu na magumu na magumu. Kwa nini Allah atanusuru waumini? Waumini wenyewe watakuwa wako tayari kutoa vyao kuwapa wenzao, na Allah anabarikia vyao. Waumini watakuwa wako tayari kuingia kwenye matatizo kwa sababu ya wenzao. Allah anawabarikia na wasaidia. Lakini kama leo wewe utaona eti kufaulu kwako ni mpaka mwenzako aumie, wewe ndio ufaulu, umejidanganya. Hilo sasa ni baya. Hilo utajiangamiza wewe na kizazi chako. Wallahi. Someni, fateni historia. Miaka ya nyuma kuna watu ambao walichukua maparsela ya watu shehe, kwa kujidai wako kwenye nini? Kwenye mpini. Wakanyangana miaka hiyo, miaka masabini na shekhe, wallahi mpaka mwaka 2016 na 15, 15 na 16 mpaka na 17 kuna mtu anaenda kupewa parsela shekhe ya baba yake alikufaga huko miaka hiyo shekhe, miaka 70, miaka 90 na ngapi, 80 na ngapi. E bana, sente bei nampa, chukua ni kwako. Dhulma haidumu ndugu zangu, wa idha dama damara. Sasa usijidanganyi wewe eti ukaishi maisha ya kuangamiza wengine, ujinyanyue wewe eti utanufaika. La, uchoyo utazidi, ubakhili utazidi, mtu atakuwa anafunga hataki kuwapa wengine. Wafe wakitaka wafe umma mzima, ila yeye anufaike. Haya yanakuja na yapo na tunayadini ndani. Kuna watu wamekaa na mihela tu hapa shehe. Wazee tupeni mitaji tupige kazi, watawapa. Ila wana hela tusikie na milioni 60 kwenye hazina na milioni 100, afu analia krize. Au wapo wenye akili wafanye kazi, wameviweka gani? Kuna watu watoto wao ni vijuju, tunakubaliana hapa. Hawana akili hata shuleni, hata si anapinga kusomea kizungu. Haya, haya wasome sasa. Wanasoma ni watu gani? Wenye akili. Hao kwenda wanavizia mwalimu anaandika anapiga fujo. Watu klasi nzima inacheka. Hao ndio mnapeleka wakasome. Unakutana mtu ana hela sheikh, ila watoto zake hapa hakuna. Lakini kuna mwingine yeye kwao hawana uwezo, lakini hapa zinapanda. Ni jukumu la huyu tajiri amsomeshe huyu kijana. Eh bwana, wewe njoo, wewe naona kidogo resulta zako kwenye masomo tunasikia ziko vizuri. Sasa wewe acha nikuendeleze. Usome mpaka pale kwenye Allah atakufikisha. Tunataka sasa Waislamu wao wasome. Haya. Hiyo njia, lakini nani anafanya? Bora mtu asukume tu, kitoto chake ni kijuju, hamna akili, kipeleke tu hata London kikasome tu kule. Pesa zinapotea mabilioni na mabilioni Sheikh. Kitoto chenyewe hakina akili. Ubakhili katika alama za kiyama. Mtu anasikia anahisi dhiki kutoa amnufaishe mwenzake. Haya ndio maisha tunayodili na Allah akipenda subhanahu wa ta'ala. Hutuba ya kufuatia tunazungumzia alama zingine, afu tuingie sasa kwenye kiyama chenyewe. Kama leo rukaruka unavyojua, we fahamu mwisho wako ni kiyama. Baba, ulipata mkosi kuona ndevu zimekuchomoza. Hiyo ni nuksi ulipata, wallahi wa billah. Ni chance na ni nuksi ulipata. Kuona umekuwa shekh mpaka umebale, awe tayari mlisti ya kiyama humo. Kwenye mahakama humo mzee wa kazi. Msentare ya Allah kule. Umeshawekwa mlisti, utaburana mje. Kubali kata utaburana. Sasa wale watoto wenyewe maskini hawajaota ndevu na nini. Huko hata Allah angemfisha zao mapema sana. Kwa ulimwengu tunasema unaombea watoto zetu kifo. Ni nusra hata Khidri. Khidri aliua mtoto mdogo kwa kumnusuru ili kesho apate pepo. Wewe ukishaona umeifikia huo umri Sheikh, ndevu zimechomoza, we kijana, ukijitazama unaona kuna ndevu. Ukijitazama ndevu, sauti imechange. Mdogo wangu, kama unanisikiliza, we tayari balaa limekuanguka. Tayari umeshakuwa kwenye lista ya tauburana siku ya kiyama. Kiyama kinakuja. Al-aqil, mwenye akili sasa ajiandae. Nasema wale mliosikiliza, Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim Innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabal qabri. Wa aqim salat.
AN NUSRA TV, elimu na maendeleo.